Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Prophetess Ladies Mugambi. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Kuna Jumapili iliyopita ya tarehe 14 ninatumikanga kinabii. Nilitoa unabii kuhusu bendera mlingoti kwamba kuna mtu mkubwa kwa serikali ambaye atasababisha bendera siwekwe nusu mlingoti. Lakini kwa sababu tumeingia kwa YouTube, siku 5 zimeisha, na ninatuma rambirambi zangu kwa Wakenya wote, kwa serikali na kwa familia na jamii. Mungu awafariji. Ni kwa sababu maandiko inasema kwa kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7 kwamba Mungu hatatenda jambo kama hajawajulisha manabii wake. Tuko katika huduma ya El Shaddai Church of God VOK Mombasa. Namba zetu za simu ziko hapo. Tunahubiri toba na utakatifu kwa sababu Yesu anarudi kuchukua kanisa iliyotubu na iliyoachana na dhambi. God bless you. Ninaenda kuwawekea clip ya ibada ya hiyo unabii ya hiyo kifo ya kiongozi wa juu huko juu kabisa, ambaye Roho Mungu alikuwa ametabiri kunipitia, akasema itasababisha mpaka bendera iwekwe nusu mlingoti. Basi Mungu wa mbinguni awabariki na awapatie amani wakati huu mgumu.
Ombeni sana, kuna mlingoti nusu kwa taifa la Kenya. Hiyo ni roho ya mauti kwa kiongozi tu huko huko. Huko juu juu. Huko huko. Bwana hurumia.
Hurumia Yesu.
Na uondoe hiyo roho ya mauti kwa huyo kiongozi.
Ondoa Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu.
Maajali yanayofanyika ni kafara zimetolewa na wanasiasa na wako kwa uongozi.
Oh Yesu.
Bwana anasema hiyo bendera inaenda chini leo.
Oh Yesu.
Mungu amesikia kilio cha watakatifu.
Oh Yesu.
Wale mmeomba kwa ajili ya taifa la Kenya mkikataa maangamizi na umwagikaji wa damu. Bwana ameweka huru barabara zetu.
Amen. Amen.
Na tuendelee kuomba, msinyamaze. Ninakuinua ni kwa sababu hakuna kama wewe.